Katibu wa pikipiki na bajaji wilaya ya Kinondoni, Ramadhani Mashauri Ndege. Wale walikuwa wanakutana na watu tofauti tofauti wanaongezea bei, lakini kwa sasa madereva wale wa mtandaoni, lakini na madereva wetu wa kawaida watapata kulingana na kile wanachokifahamu. Kama LATRA 17,000 atakata 17 pasipo kuzidi wala kupungua. Kama ni ya miguu mitatu bajaji atakata 22,000 isiyozidi wala kupungua. Lakini ndani ya kukata 22,000 kwa bajaji kuna 20% inarudi kwenye sakosi yetu ambayo tayari sasa hivi inafanya kazi. Lakini katika pikipiki 17,000 anapolipa ile malipo 17,000, basi pia kuna 20% inarudi kwenye sakosi yetu. Lakini pia nije upande wa pili, nisizungumzie kwa mkoa wa Dar es Salaam peke yake, nizungumzie kwa wilaya yangu mimi ninayosimamia Kinondoni. Kinondoni nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mkuu wa mkoa wetu Albert Chalamila kwa kazi kubwa anayoifanya. Lakini pongezi, nisiwe mnafiki, mkurugenzi wa Kinondoni na mkuu wa wilaya wa Kinondoni Saad Mtambule na mkurugenzi wetu Hanifa Hamza ni viongozi ambao sio wale wa miaka iliyopita, ni viongozi wanaotoka na kutembea kwenda kumkuta muhusika moja kwa moja. Kama wewe ni mama ntilie, ni babalishe, ni bodaboda, unapatikana wapi na unashughulika na nini na una shida changamoto gani? Alivyozunguka kufanya ziara hao viongozi, wakatuita viongozi wa makundi yote, toeni changamoto mlizo nazo. Mimi kama kiongozi wa pikipiki na bajaji Kinondoni, kama katibu au mtendaji mkuu, nilichukua jukumu la kumueleza changamoto tuliokuwa nayo kwamba tunahitaji vituo vyetu vitambulike ili tuweze kusimamia vizuri ulinzi na usalama. Wahalifu wengi wamejificha kwenye kundi letu la pikipiki na bajaji. Na ndio maana mtu yeyote hata kama ni mdau ana fursa anashindwa kuzifikisha kwa sababu tunaonekana wote ni wahovyo. Lakini kwa sasa tumeshabadilika. Vijana wa sasa wa bodaboda na bajaji sio wale wa zamani. Kwa hiyo hata abiria, na waomba kabisa abiria wao ni imani na sisi. Na elimu inaendelea. Na kwenye mataa Kinondoni unapotoka Mabwepande mpaka ukafika jiji la Ilala, nikizungumzia unapoanza kuingia Salenda pale. Kumbuka kutoka Salenda kwenda Kinondoni, mataa yote Moroko kote unakopita mpaka Mwenge hakuna usumbufu kwenye mataa. Kwa hata madereva na waomba pia wasimame kwenye mataa kwa sababu hakuna changamoto yoyote. Wasimame kwenye mataa, wafuate sheria, wavae helmeti, wakamilike. Pia ni faida kwao, kwa sababu sio kwa faida ya askari kuvaa helmeti ama kuvaa viatu, ni kwa faida yao, kwa sababu barabarani kuna mambo mengi. Lakini nisiende sana kwamba Kinondoni tumefanikiwa. Mimi binafsi kama katibu wa Kinondoni nitoe mafanikio makubwa ambayo tumeyapata. Kinondoni kuna kata 20, wilaya ya Kinondoni na kata 20. Katika kata 20 za Kinondoni tumefanikiwa kupata mdau ambaye yule mdau ni Road Master ambaye yuko ndani ya kampuni ya Kuza. Ametuwezesha kupata tairi ambazo tunawakopesha vijana wetu kwa gharama ndogo, waondokane na kutembea tairi vipala ambavyo muda wote vinasababisha ajali nyakati za jua kali, lami inaposhika moto, anapokuwa ana abiria afu yuko spidi, hatimaye tairi inapasuka, anapoteza maisha, aidha kuwa majeruhi. Kwa hiyo tumepata tairi ambazo tunawawezesha vijana wetu kwa sababu tumeshafungua ofisi za kata. Kila kata ina ofisi yake na ina uongozi wa kata. Kwa hiyo kila kata sasa hivi tuna viongozi na viongozi wa kata wanasimamia madereva kituo hadi kituo, kutoa elimu na kuhakikisha tunakaa katika standard ambao wa kutii sheria bila shuruti na serikali inao uhitaji. Sasa kama tumeshafikia hatua hiyo, tukaona hata tushapata ofisi, tushapata matairi, tunakopesha vijana wetu. Tayari tuombe jambo lingine ya halmashauri. Tukamfuata mkuu wa wilaya, mkurugenzi, tukamuomba tunahitaji kusimika vituo vyetu, mabango na kusimamia maegesho yalipwe. Kwa hiyo sasa hivi Kinondoni ikifika kwenye vituo vina mabango yanaonyesha kwamba hiki kituo kinaitwa kituo fulani na kina idadi ya madereva fulani. Tayari hata kama kuna dereva ambaye ni mwizi au ni kishandu au ni hajulikani anakotoka, hawezi kuvamia pale, kwa sababu watu wanaokaa pale kwenye bango linawatambulisha kwamba hawa ndio wanaopaki hapa kwa mujibu wa sheria. Lakini pia kabla ya kusimika lile bango la maegesho, wanaanza kulipa maegesho kwanza 36 mwaka mzima. Baada ya 36 mwaka mzima wanasimika na bango. Bango lile ndio linalotambulisha kwamba hapa kitu kimesajiliwa na kimelipa halmashauri. Kwa ndio taratibu Kinondoni tuliokuwa nao, na serikali inatupa ushirikiano. Kamanda wetu wa RPC wa Kinondoni, afande RPC Kinondoni anatupa ushirikiano mkubwa pamoja na RTO. Ulinzi na usalama tunatoa ushirikiano wa kutosha. Kinondoni kiufupi tu, Kinondoni iko salama na inakwenda kasi kimaendeleo. Lakini tu sakosi hii Mungu kajalia nje ya katibu wa Kinondoni, lakini Mungu amejalia katika kuunda sakosi kuchaguliwa, uchaguzi uliofanyika wa ushirika, nimebahatika kama katibu wa Kinondoni kuwa mjumbe wa sakosi ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nazidi kupata fursa za kupeleka kwa vijana wangu. Kwa hiyo na ndani ya vijana wangu wa Kinondoni washajaza fomu kwa ajili ya kujiunga na sakosi, watu takriban 120 kujiunga kwenye ushirika huu. Kwa maana nimewapa elimu, Kwa nini nimewapa elimu? Kabla ya wao kuwapa elimu, mimi nilipata elimu ushirika ndani ya siku 21. Lakini sasa hivi nawapa elimu ya upatikanaji wa LATRA kwa sababu LATRA washatupa semina ya siku 3. Kwa hiyo nimeshiba yale yote. Lakini pia mimi binafsi kwa Kinondoni, msione naizungumza sana, nahitaji ifike ninapopahitaji. Kinondoni nataka ifike hatua mapato ya maegesho yanaingia serikalini, lakini LATRA tunakata LATRA, lakini afande RPC anapotaka kuzungumzia dereva au dereva kapata changamoto, pia amtambue dereva anatoka wapi na dereva aweze kujielezea. Sihitaji Kinondoni dereva kishandu, dereva mhalifu hana nafasi Kinondoni, kwa sababu Kinondoni tumeshaishape. Kila kituo tunakisajili na tunasajili kituo hapa, kinachofuata ndani ya mita 100 ndio kituo kingine kinasajiliwa. Na vile vile hatusajili vituo kwenye maeneo ya vituo vya mafuta. Hatusajili kituo cha bodaboda kwenye hospitali. Hatusajili kituo cha bodaboda kwenye ofisi yoyote nyeti ya mali ambayo ni ya serikali. Na hatusajili kwenye kona kali ya barabara. Na hatusajili kwenye barabara ambayo ni barabara kubwa ambayo ni highway. Na hatusajili nje kwa mtu, na wala hatusajili kwenye transformer ya umeme. Tunasajili sehemu ambayo ni sahihi na vituo ambavyo injinia wetu wa Kinondoni anavitambua. Lakini pia kwa kumalizia kwamba Kinondoni naomba pia iwe ya mfano na kwingine. Na mimi natamani kwa sababu matunda niliyopata kwa serikali hii nayatumia na nashukuru Mungu kuyapata, yanatusaidia wana Kinondoni. Katika miongoni mwa watu waliokwenda Rwanda kujifunza, mimi ni mmojawapo kutoka Kinondoni. Kwa niliojifunza Rwanda yani ni makubwa zaidi, kwa maana wenzetu wa Rwanda wako mbali, wanasema kwenye mataa, na hilo alatoa Kinondoni imefaulu. Alatoa Kinondoni afande wetu Solomoni ni msikivu vibaya mno na anawapenda madereva. Ni mtu ambaye yani ukisikia yule mtu anayekuwa karibu na wanyonge, yani hata huwezi kuamini kama ni askari. Anakaa na watu anawapa elimu kama wanaye. Yani madereva anatupa elimu kama wanaye. Tena anakuambia nitatembea kata kata, na kweli anatembea kata kwa kata. Anatupa ushirikiano mkubwa kiasi ambacho nilivyomwambia bwana kwenye mataa, inaonekana vile anavyokaa askari ama wale wa shirikisho wanaokamata kamata wanafanya dereva ana changamoto na hofu ya kuingia kwenye tairi. Akasema sasa hiyo nitajitolea maamuzi. Kwenye mataa sasa madereva wanasema wenyewe na hakuna anayewakamata. Kwa hiyo itokee tu uzembe wa dereva mwenyewe wa ukosefu wa elimu ama kuto kutimiza wajibu wake kutii sheria, ndio anapata ajali. Lakini unaona kwenye upande wa barabarani tunashukuru Mungu umekaa na tunazidi kutoa elimu. Lakini kupitia mfumo wa shirikisho tumeweza kuingia madereva Kinondoni takriban madereva 2500 kwenye mfumo wa shirikisho, ambao wa kumtambua dereva anapatikana wapi na anashughulika na nani na mjumbe wake ni nani na mwenyekiti wake kituo ni nani, kiongozi wake wa wilaya ni nani, wa kata ni nani, na ana leseni ama hana leseni, ana bima ama hana bima, ana LATRA ama hana LATRA, amelipa maegesho ama hajalipa maegesho. Mfumo tunao na umekamilika na unafanya kazi kwa sasa. Kwa hiyo tunashukuru tu kwa hilo.